Hii ni K News habari.
Baada ya Mheshimiwa Suluhu kuingia madarakani, alikuja na R nne: mwelekeo, direction, vision na dira, wapi nchi na kwenda. Nilikotoka tumekuwa watu wa kudandia hoja, nilikotoka tumekuwa watu wa kukosoa bila kutoa majibu, nilikotoka tumekuwa watu wa kulalamika bila kuwa na mbadala. Rais Samia akaja akaleta dira. Tulikuwa hatufanyi mikutano ya hadhara, akakaa tena, chama chetu kikataka kikae naye peke yake. Bahati mbaya sana, hata yale ambayo kama chama tulipanga mambo 10 tukampelekea rais na serikali. Nkurunziza alipokwenda kule akaacha kushughulika na mambo 10, akaanza kushughulika na mboga zake zilizoharibiwa. Nkurunziza alipokwenda kule akaacha mambo ya msingi ya chama. Kwenye chama hiki kabla ya Samia Suluhu Hassan, wakati wa uchaguzi watu wengi walipoteza haki zao, wengine zilipotea kisaikolojia. Nkurunziza alipoenda yeye akawa anashughulika na mboga zake na bilikanasi, akaacha kwamba chama kimemtuma kwenye maridhiano tushughulike na nini, akawa anafanya mambo yake binafsi. Misingi mikubwa ya chama nilichotoka ilikuwa ni haki, demokrasi na uhuru. Hivyo vitu vina neno kwenye mdomo, lakini haviko kwenye maisha ya viongozi walio ndani ya chama. Kwa kizungu kuna neno moja linasema integrity. Neno integrity linatokana na neno integrate. Kwa kifupi, yale unayoyasema unapaswa uishi nayo. Kiongozi wangu ambaye mimi napenda kumwita Nkurunziza, nilimsikia juzi anasema chama cha demokrasia kisiangaliwe kwa kumuona yeye, bali kiangaliwe kwa misimamo yake. Kwa maneno mengine ni sawa na padri au shehe anasema msiangalie matendo yangu, ila muangalie ninayoyasema. Kiongozi huyo anasema hata kama yeye hasimamii haki, msijali, kwa sababu imeandikwa kwenye katiba ya chama. Hata kama hasimamii uhuru, msiangalie, kwa sababu muangalie imeandikwa kwenye katiba. Kiongozi huyo anasema hata kama yeye anafuja mali za chama, msimwangalie, muangalie kilicho kwenye katiba. Leadership lazima ireflect kile ambacho tunawaaminisha wananchi wako. Unaposema kuwe na haki, kiongozi uonyeshe haki. Unaposema kuwe na uhuru, kiongozi uonyeshe uhuru, kwa sababu wewe ni reflection ya chama unachokiongoza.
Hii ni K News habari.